Inakuwaje mzee?
Poa sana, ni aje?
Mzuka sana, karibu sana Shaitown. Najua si mara ya kwanza hii.
Ya, hii si mara, itakuwa mara ya pili maybe.
Si ndio eh?
Yeah.
Hongera sana by the way, tunapenda moves ambavyo zinaenda. Juzi kati tumeona pia kwa maana ya jana kama si juzi, submission yako pia imefanikiwa ya Nairobi.
Yeah.
Moja kati ya track ambayo ni collab na Bien kwenye tuzo za Grammy.
Yeah. Yeah.
Hiyo maybe ulipokea vipi na ungependa kusema nini kwa mtu ambaye ndo anakusikiliza kwa mara ya kwanza?
Nashukuru sana. Na mimi nimepokea vizuri kwa sababu ndo hatua zenyewe na watu ambao wamekuwa wakitusupport nyumbani, nafikiri ndo vitu ambavyo wanatarajia kuviona hususan kwangu mimi.
For sure.
Unajua wenyewe washakubali kwa bana, Shinyanga nini nini ndio ushaimaliza.
For sure.
Sasa tuondoke, unaelewa. Kwa hiyo mimi nimefurahi na nashukuru na niwaahidi kwamba kuna vitu vingi tumewaandalia mwisho wa mwaka huu na mwakani pia, mwaka utakapoanza salama. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa support na niwaahidi tunakuja kivingine.
Safi sana.
Naam.
Shout out pia kwa introduction mara kibao kwenye sound kwa hapa kwetu kutokea nje, kwa maana kwamba mapiano pia ulianza wewe na Mwamina na ukaleta pia watu wengine wapya ambao hatukuwahi kuwajua kwa hapa kwetu, kwa maana ya Sho Madjozi pamoja na Bonto Smith.
Naam. Yeah. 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 Ni kweli. Yes.
Lakini pia sasa hivi una sound mpya tena kutokea visiwa vya Caribbean.
Yeah.
Na umewachukua tayari wasanii wenzio pia kibongo bongo, sasa hivi wote ni wanakufuata hivi. Kwa mtu ambaye hajui ni sound ya nchi gani kwa pale Caribbean ama kwa upande gani mwa Caribbean, lakini pia ungependa kusema nini kwa namna ambavyo una introduce sound inabamba, then watu wanakufuata?
Yeah. Yes. No. Of course ni sound ambayo inatumika sehemu mingi kama hivyo nakusema Caribbean. Kuna kisiwa kimoja kinaitwa Saint Martin huko.
Yeah.
Lakini nafikiri sio swala la kwanza kuwa promote wao zaidi.
No, no, no.
Ya kikubwa, sound imekuwa ni nzuri na mimi nimeona ni sound ambayo naweza nikafanya kitu na of course unajua sasa hivi hata kwenye kwa mfano kama kwenye kampeni au sehemu nisipokuwepo, yani madude yangu ndio yanalia sana, unajua kwa sababu ya mipango na timing ambayo nilikuwa nimeiseti hapo nyuma.
For sure, for sure.
Unajua mipango ya mwakani inasetiwa sasa hivi.
Sahihi.
Kwa mimi mpango wa kipindi hiki nilikuwa nimeuseti muda mrefu sana. Nikasema ikifika mwezi wa ngapi nitaachia hii na hii na hii kwa sababu kutakuwa kuna matukio haya na haya yanafanyika ambayo yanahitaji vibe. Kwa hiyo mimi nilifanya kwa sababu ya vibe ya huo mziki, lakini kitu kingine pia kilichonifanya nifanye ile ni kwa sababu ya sound ya Singeli pia.
Sahihi.
Hiyo sound ni sound ya kutoka huko, lakini nimeifuse kidogo na mziki wa Singeli na Bongo Flava. Ndio maana hata ukisikiza zile ambazo za kwao na hii ni tofauti kidogo. Nimejaribu kuichukua kuiongezea ladha ya nyumbani na tukaweza kupata hiko kitu.
Hujafikiria pengine kuipa jina wewe mwenyewe baada ya kuwa umepiga hiyo kachumbari nzuri na ikatoka ni ya moto na ni ya tofauti?
Na ni kitu cha msingi, kitu cha msingi, lakini inafaa kutulia.
Yeah.
Unajua hata jina la kitu ili iweze kupokelewa au iende, inafaa liwe jina ambalo linavutia. So sikupata tu muda mzuri wa kuweza kufikiria, lakini tunaweza tukapata pia jina letu kwenye hiyo sound kwa sababu haiko kama ambavyo ilivyokuwa huko kwao.
For sure.
Yeah.
Me I wish iitwe hata Afrobadi Sound.
Nashukuru, tutalifanyia kazi.
Sawa sawa. Nitashukuru pia.
Naam.
Plans zako za international ziko vipi kwa ukubwa wake, kwa sababu kama ulivyosema sasa hivi nyumbani tumeshakubali, tumesha appreciate na tumesha ku uplift huko hapo juu.
Naam. Yeah. Naam. Naam.
Labda so far kwa mtu ambaye alikuwa hajui tutegemee nini, labda pengine tours zitaanza ama collab na wasanii wakubwa tokea ughaibuni.
Yeah, kiukweli nashukuru, pia nishukuru, nisiposhukuru kuhusiana na mapokezi ya albamu yangu ya The Godson nitakuwa mchoyo wa fadhila, na mule ndani kuna sounds nyingi sana.
Yeah, for sure. For real.
Unajua album ya The Godson ni album ambayo unaweza kwenda kujifundisha, kujifunza namna ya kutumia sounds tofauti tofauti au kupita kwenye midundo, milindimo tofauti tofauti. Kwa hiyo mule kuna ngoma nyingi sana nimefanya, nyingine zina sound international ambayo nimefanya na watu kama kina Element kutoka Rwanda, nyingine nimefanya na watu kutoka Nigeria, kutoka Ghana, Afrika nzima mule wapo wasanii nimefanya nao.
Sahihi.
Kutoka Kenya tumefanya na BN Nairobi, nimeweza kupasua mbali sana, unaelewa vizuri.
Bien. Yeah.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza mapokezi ya album, na kwa mfano nyimbo kama Njozi. Njozi ni nyimbo na wimbo ambao umefanikiwa kupenya hapa katikati, unaelewa eh?
Sahihi. Yeah, for sure.
Lakini tu ratiba yake ya promotion haikuwa kwa wakati ule. Kwa hiyo kwa ajili ya muendelezo wa safari ya international zaidi, nimeamua pia kuifanyia video, official video kabisa ile ngoma, na nitairelease kwenye hii wiki hii inayoanza hapa, na nafikiri itakuwa na matokeo makubwa. Lakini tayari niko na mpango wa kuanzia, of course ngoma nitakazozitoa sasa hivi nguvu yake naona itaendelea kwa sababu ni muziki naoishi, lakini binafsi yangu nitaishia kuzipromote mwezi wa pili.
So kuanzia mwezi wa pili tayari niko na plani ya mpaka mwezi wa sita nitafanya nini, na nitakuwa natoa sound za international zaidi, kwa sababu tumewalisha sana muziki ambao wanaipenda Bongo Flava ama kila kitu. So mwakani utakuwa mwaka mzuri zaidi.
Sawa sawa.
Naam.
Inshallah tumependa na exclusive umetupa.
Yeah.
Ndio maana nafikiri kwa tunaona kwenye page Njozi na postiwa mara mbili tatu, yeah.
Naanza kuipromote yeye kwa sababu nataka kurudi nayo, na of course nilikuwa najua kwamba ni ngoma ambayo inapendwa na watu wengi sana sana sana. Unajua wale watu wanaopenda muziki wengi sana ndio ngoma yao pendwa.
One of my favorite album ilivyotoka tu.
Yeye unaelewa?
Mimi ndio ngoma ambayo nilikuwa naielewa.
Yes, kwa hivyo mtu kama yeye wako wengi sana, na hata unaona ninavyoipost comment zake kila mtu, nilikuwa nataka nishangae, nilikuwa nataka nishangae.
Yeah.
So mimi mwenyewe pia nafurahi na naona kabisa watu wataendelea kuenjoy, na nimepiga video moja nzuri, unaelewa, investment kubwa, nimewavuta wale jamaa na timu yao wamekuja. Tumekaa na director mkali wa sasa hivi ambaye anafanya vizuri, tumeshoot naye mavideo, unaelewa.
What up?
Huyu atakuwa ni Fole. Nafikiri utakuwa unamfikiria Jomba, lakini huyu ni Fole.
For sure. Yeah.
Unajua kitu ninachofurahi pia, kiwanda cha muziki kimekuwa, lakini mimi mwenyewe pia nakuwa proud nacho kwa sababu mimi pia ni moja kati ya watu ambao wamelisha vitu vingi vya maana kwenye kiwanda cha muziki sasa hivi.
Which is good, yeah, for sure.
Unaelewa vizuri. Ukiangalia pale kuna mtu kama Jaiva, sijui akina Chino, unaelewa vizuri.
Yeah.
Kina Loni Bwai, nani nani nani, kina Moko, hao watu wote kuna kanguvu kangu kidogo nimekatia ili kwenye career zao, na wenyewe wanawakilisha pia taifa. Lakini ukija kwenye production huku kuna watu kama kina Joma, Fole. Folex alikuwa videographer wangu.
For sure.
Unaelewa vizuri. Video yake ya kwanza nimempa mimi ngoma yangu kubwa 100, lakini nikamwambia, nikasema acha nikupe hivi leo. Na ndio nilimuonesha kwa watu. Amekuwa director mkubwa sasa hivi, anashoot ma video kina Platnumz na nini, unaelewa vizuri. So this time around nimerudi naye tena na video nyingine, unaelewa vizuri. Na nafurahi pia kuona Joma anaendelea kufanya vizuri, ni kijana ambaye nimemwamini mimi. So inaniambia kwamba jicho na sikio langu huwa gari ongopi. So mimi nafurahi kuona kiwanda tunakilisha product nzuri na watu wanaenjoy vitu ambavyo tumekuwa tukivianzisha.
For sure.
Mimi nashukuru sana. Hii inaniambia kwamba bado naweza kufikiria vitu ambavyo vinaweza kuleta tija kwenye taifa na kwenye kiwanda cha muziki pia.
Sahi.
Nashukuru kwa support.
Na mimi ningetamani labda kwa miaka mbili kama ingewezekana, familia Bad Nation labda iwe ni mikakati na iwe ni kama ni iwe ni foundation lakini pia ni kampuni, kwa sababu ni kweli kila mtu ambaye kapita kwako sasa hivi ana mbawa kubwa sana.
Yeah. Yeah, of course.
Platnumz vipi? Tumekuona mara mbili tatu juzi kati hapa. Hamna kweli collab ambalo pengine unaweza kusurprise hapo kati hata kwenye deluxe album ambayo itatoka hapo siku za usoni.
Yeah. Na of course Diamond bado ana nafasi kubwa sana kimataifa zaidi, unanielewa vizuri.
For sure.
Ina maana ni kadaraja fulani rahisi. Unajua kupata collab international au kupata ngoma na wasanii international ni ngumu sana.
Sahi.
Na hata mkipata mikakati ya kwanza kupromote ni ghali, very expensive.
For sure.
Lakini Diamond kwa sababu tayari ameshafanikiwa kutoa mbawa zake huko, ukifanya naye ngoma kuna ule unaweza usifanikiwe kwa asilimia zote, lakini lazima kuna ile hatua lazima unaipata, kwa sababu tayari yeye ni mtu ambaye muda mrefu amekanyaga hatua zake huko na wanamtambua, unaelewa vizuri. Kwa hiyo siwezi kusema ni kitu kidogo au cha kukipuuzia, hapana. Na ninachoweza kuambia watu tu ni kwamba hiyo itakuwa ni collab ambayo inatisha zaidi. Kwa hiyo lazima tupate muda mzuri wa kukaa, unaelewa vizuri, kutengeneza ile chemistry ya kuweza kutufanya sisi tukatengeneza kitu ambacho watu wataridhika nacho hata kwa asilimia 60. Kwa sababu pia kila mmoja anakuwa na matarajio yake kwamba jamaa akitoa ngoma, unaweza kila mtu anafikiria kwamba inaweza kama radi ikapiga pa, unaelewa vizuri.
Sahi.
Kila mtu anafikiria kitu chake.
Yeah.
Kwa hiyo ukitoa watu lazima yeye of course hautaki kutoa kawaida.
Kawaida kawaida.
Na hata hiyo wenyewe ukitoa.
Natakiwa iwe ni kubwa ili matokeo ni makubwa. For sure.
Yes, kwa hiyo sio kitu cha kusema kwamba tu kwa sababu labda huu tunaongea au tunapiga story au tunashirikiana vitu viwili vitatu ndio tukasema kwamba unaelewa vizuri, lakini binafsi natamani kufanya naye ngoma na naamini kwamba tutawaletea hiyo kitu kwa sababu hata yeye anajua kabisa watu wanataka collab yangu na Marioo. Yeah, so mimi nafurahi na tuendelee kusupport muziki mzuri.
Sahi, sahi. Sawa sawa, kwa kumalizia labda moja tu la mwisho.
Yes. Yeah.
Uliwahi kuwa mwandishi na mwandishi mzuri sana.
Yeah.
Ukaandikia baadhi ya wasanii wakubwa pia wakafanya poa sana.
Yes.
Unaionaje game ya uandishi na ungependa kusema nini? Kwa sababu nadhani kama bado pengine kuna vijana wengi ambao kuna talanta hizo, hata si watu wa kukaa kwenye mic wao moja kwa moja, wangetamani pia kujiona ndoto zao zikikuwa kama ambavyo tunaona nje.
Na kusema ukweli, Unajua bana, mtu ukiongea ukweli watu wanakuona kama vipi huyu, unaelewa?
Upasio, lakini I wish tu useme ukweli kwa sababu ndo jambo la msingi.
Lakini ukweli ndo unajenga. Mimi nitakwambia ukweli. Katika kiwanda cha uandishi sasa hivi bado hajatokea mtu noma. Yaani mtu ambaye anaweza kuzalisha hits zile pure, yani sio kwa nguvu ya msanii, sio kwa nini atengeneze tu yani hit, yani aandike ngoma fulani, mashairi fulani anaogusa yanaweza kugusa hadhira kubwa na ngoma ikakuwa hit. Ni yani hajatokea, kwa sababu ukikumbuka kuhusiana na waandishi noma, ukiachana na Barnaba alivyopita pale, Barnaba pale alivyo nini, ndo nikaingia mimi sasa kuandikia watu. Baada ya kutoka mimi yani kuwa naandikia watu, sijui nani amekuja akawa anaandika yani zile hit noma, yani kwamba bwana namwandikia nani dude ile hapa hit, au sio namwandikia nani, unaelewa vizuri.
Na ni kweli pamekuwa na ukimya.
Nakuta ni nyimbo ambazo wanaziandika na wasanii wakubwa, lakini bado wasanii wanatumia nguvu kubwa sana kuzipush ili watu wajaribu kuzipa sikio. Tatizo kubwa lipo chini kabisa pale kwenye uandishi, unaelewa vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kimsingi kiwanda cha uandishi bado hakijapata kwa sasa hivi, kinakosa yani waandishi noma, wabunifu wa kujua kabisa kwamba huyu msanii level yake ni hii, natakiwa nimwandikie hii ngoma hii, idea yake inatakiwa hivi, melody zake ziwe hivi, ili mradi aweze kumatch na watu wake ambao kashalisha vitu vingi toka anaanza mpaka sasa hivi.
Kwa muda mrefu.
Naam.
Shukran sana Marioo.
Bwana mimi nashukuru. Blessing ya.
Bless up.